Na mtakapofanya ndio pona pona hiyo. Unless otherwise demons will hunt you down.
Mapepo watawatafuta sana.
Wengine tunaweza tukakaa tu. Sogeni tu hapa. Nimeshasema mtu akiwa kwenye jiko linzi likimuua, sio mimi nimemuua, ni yeye mwenyewe ameenda kwenye kinyongeo. Sogea hapa. Usiku wakati naomba, Roho Mungu akanisemesha kitu kimoja. Anaona mnayoyafanya mbele za Mungu na Mungu anapokea sadaka zenu. Na kama mnakumbuka, na alikuwa ananijibu nilichokuwa naombea siku ya mkesha. Haleluya.
Amen.
Na nitamani natumaini angekuwepo leo hapa. Roho Mungu akaanza kuniletea picha ya nyumbani kwenu. Nilipopita pale nyumbani kwenu Itende mlikotokea, na vitu vingi Roho Mungu alinisemesha. Na nadhani sikukosea, pale penye makaburi matatu hivi, si hivyo? Yako barabarani hivi, si ndio pale? Yes, nilisimama pale kule nyumbani kwenu Itende. Roho Mungu kaniambia hivi, baba yao alikuwa mchungaji. Waulize humo ndani anakaa nani?
Amen.
Mjibu hilo swali. Na nani?
Mke wake.
Anafanya nini mke wake? That's a question. Sasa niulize wewe. Natafuta kwa nini pastor tunapitia magumu hayo? Niulize tu swali. Kwa nini sisi magumu? Angalia, baba alikuwa mtumishi. Kwenye malango ya mtumishi kuna mtu anaagua. Na ndio maana hasira ya Mungu haiondoki juu yenu. That's it, I'm telling you.
Ndio ninachoambia.
Can you imagine baba alikuwa mchungaji, mimi nyumbani kwangu pale leo nimekufa. Leo ninaoa mke anaanza kuagua pale. Hello.
Hello.
Mwambie jirani yako hello. Na ndio maana nasema I have a hard message for you.
Hello. Nina ujumbe mgumu kwa ajili yenu.
Ni ngumu kuipokea lakini ni yenu. Siwezi kumung'unya maneno na uponyaji wenu ndio uko hapa, hapana sehemu nyingine. Hapana sadaka, hapana mfungo, hapana toba ya aina yoyote.
Amen. Amen.
Hapo. Father a priest with a collar.
Baba ni mchungaji mwenye kola.
Baba anaondoka, linafunga lango la nuru, mnafunga lango la nini? La giza.
La giza.
Hamwezi mkawa sawa. Na ndio Mungu ameniambia hata watapata tabu. I'm a man of God, naongea niko madhabahu. Siwezi kuongea, siongei siasa hapa.
Ni mtumishi wa Mungu.
Siongei siasa hapa. Na hii haijalishi nani anasema ina hekima, haina hekima. Wewe una hekima kuliko Mungu uliyekaa huko. Listen to me. Kuna vitu vya kimungu lazima tuviongee kwa lugha kunyosha namna hii.
Nisikilize.
Nimekuuliza uliyekaa nyuma. Nyumba ya mtumishi wa Mungu, baba mchungaji anaondoka. Watoto mnaleta mwaguzi ndani. Na wao mnakaa naye na anaagua hapo hapo. Na ndio laana inapita inaanza kupiga mapooza mtu mmoja baada ya nani? Ya mwingine. Ni hapo tu. Na kwa nini utapigwa sana wewe? Kwa sababu you are the first born.
Kwa sababu ni mzaliwa wa kwanza.
Wewe ndio lango. Mkisema mimi siwezi kufanya kitu, ni huyo ameamua. Hiyo sijui nini. Sasa tutapangia mtu amue nani? Ahame. Akatafute nini? Mji mwema. Nendeni kaombeni rehema pale. Tafuteni chumvi katikati ya uwanja, mwageni, fungeni siku tatu. Msile, kanyweni uji jioni, mkiamua kuyabeba. Ila kama mnataka vizazi vyenu vyote vipite kwenye magumu. Ani uchaguzi, mimi siwaambii, lakini ndicho Mungu alichonituma. Huyu mama hapa karibu niulize swali, kwa nini tunapitia kwenye mambo magumu? Na mimi ndo narudisha jibu.
Amen.
Kanisa tuko pamoja?
Amen.
Niulize swali, umewahi waza nyumbani kwangu pale mimi nimekufa nimeondoka. Gabi anakuja kuoa mwaguzi na wanaagulia pale nyumbani. Nimeamua niseme huu ujumbe, niko tayari kulipa gharama ya aina yoyote. Lakini nitaongea ukweli daima. Kwa sababu nataka upone. Siwezi kila siku nilikuwa naongea vitu vinavyofurahisha nini? Masikio yako.
Amen.
Nitakuwa nakudanganya.
Amen.
Nani ananielewa huko nyuma lakini?
Amen.
Nitakuwa nakupaka mafuta kwa mgongo wa nini?
Wa chupa.
Sasa lazima kwenye kunyosha tunyoshe. Na najua wengi hampendagi hapo. Ndio vita inafanyaje? Inapoanza. Kwa nini uniambie hivyo? Sasa sisi tuliona hayo majibu utakuwa unijibu mimi, unamjibu nani? Mungu. Na Mungu anasema nimeweka mbele yako uzima na nini? Na mauti. Na kama hujui ulimwengu wa roho usiseme
Walituita wenyewe, walituita wenyewe, walituita wenyewe, walituita wenyewe, walituita wenyewe. Huyu
nipe mic, nipe mic.
sawa, huyu ndo alisema twende, sisi hatukutaka kukaa kule.
Acha mic, acha mic.
Huyu
Nasikiliza. Nani huyo?
I see a snake.
Namuona nyoka.
Mnaponaje? Na huyu ndiye anawagonga miguu wote, mnaumwa miguu. Na ndiye anawagonga miguu wote. Na huyu nyoka ndiye anawagonga miguu wote. Sasa try to imagine nyumba ya mchungaji saizi yuko mganga wa kienyeji. Can you imagine?
Kwani inakuhusu nini? Inakuhusu nini?
Asha, kama hapana vita hapa.
Kwani inakuhusu nini?
Mkikaa bado mko mnashangaa, eh?
Hiyo nyumba ni yako. Ni yako hiyo nyumba.
Angalia mademoni yake.
Hiyo nyumba ni yako.
Yeye amekasirika.
Eh? Hiyo nyumba ni yako nakuuliza. Baba niachie. Hiyo nyumba ni yako. Eh? Hiyo nyumba ni yako nakuuliza.
Ni ya nani?
Ni yako. Ya baba mkwe wangu.
Mimi ni mtumishi wa Mungu. Ya baba mkwe wako?
Ndio.
Angalia yale maroho ya uganga yanaongea ya baba mkwe wangu.
Hiyo nyumba ni ya baba mkwe wangu na maiti zangu wamesema nikae na siwezi kuhama.
Ehe. Ili wague hapo. Utakuwa unaagulia hapo nyumba ya mchungaji.
Siwezi.
Baba mkwe wako si ni mchungaji?
Haikuhusu. Ndio, lakini haikuhusu. Hiyo sio nyumba yako. Sio nyumba yako.
Roho za uganga.
Sio nyumba yako ile.
Mama Sera, si unanisikia?
Ile sio nyumba yako.
Utaama sehemu moja baada ya sehemu, na anawagonga miguu huyu nyoka.
Sio nyumba yako, nishakwambia. Ile ni nyumba ya baba mkwe wangu.
Anawagonga miguu huyu nyoka. Wote ndio wanasumbuliwa na miguu kila mara.
Ile ni nyumba ya baba mkwe wangu.
Sababu ya nyoka katikati ya uwanja.
Ile ni nyumba ya baba mkwe wangu na sihami. Sihami.
Hapa haihitaji kukemewa na kuvunja, ni maamuzi ya watu, ondoka ama unakaa. That's it.
Nimesema sihami ile nyumba.
Si ni maamuzi tu.
Amen.
Unahitaji toka pepo. Sasa tukisema toka pepo kule kuna mtu yuko na wateja sasa hivi, mimi nafanya nini hapa? Nafanya nini hapa? Korokochokocho mpampa. Mbaya wako ni huyu. Kurutum. Ya bara baba bashete bode. Na muda mwingine tusiachukulia maisha kirahisi rahisi sana. Tusilete usela kwenye mambo ya Mungu. Tusirahisishe mambo. Tutawaumiza watoto wetu. Hawa watakuwa victim. Hawa watoto watakuwa victim.
Sihami.
Hawa watakuwa wahanga kwa sababu ya maamuzi ya wale walio juu.
Watakuwa wahanga.
Sihami kwenye ile nyumba.
Wapendwa, mnanielewa?
Amen.
Watakuwa wahanga kwa sababu ya maamuzi ya watu.
Kama wanasali wasali, kama wanafanya uganga haikuhusu. Sihami. Niachie.
Najua ni maua.
Tutaua. Yaani tutaua. Anatufanya mjanja, tutaona. Tutaona. Yaani tutaona.
Angalia roho za uganga walizozikaribisha ndio zinarudi kumpiga tena mdogo wako.
Tutaona. Yaani tutaona. Wote na dada zake tutajua. Tutajua. Yaani tutajua. Yaani tutajua. Tutajua tu. Tutajua.
Shuka Bwana na uweza na nguvu. Shuka Bwana na nguvu zako. Ushauri wangu kwenu ni mmoja. Iteni kikao cha familia. Mkishaita kikao cha familia, fanyeni maamuzi.
Nimesema kikao cha familia cha nini? Kwani ile ni nyumba yako?
Kama yule anayekaa pale kampenda yule mama, wakatafuta eneo jingine. Na unampenda mdogo wako, wapangieni ili wasifanyie uganga pale.
Sihami. Yaani naanza na Joni, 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 Joni.
Na pale panahitaji huyu nyoka, vinginevyo mpaka wachukue.
Naanza naye huyo Joni. Hey.
Kwa sababu hivi ninavyoongea, kama hamtaki kuamini, dalili namba moja, binti yako mmoja, sumu ya nyoka, huyu nyoka kamtemea kwenye jicho.
Yaani huyo Joni huyo. Huyo Joni. Huyo Joni.
Kuna mtu mtaanza kumuona anaumwa jicho, haitapofuka. Mtaanza kuona mkosi juu ya nini? Ya mkosi.
Yaani mkosi tayari, naanza na Joni. Yaani Joni nadili naye, yaani nitadili naye. Takula naye sahani moja huyo Joni.
Sijui mnanielewa vizuri?
Amen.
Wewe subiri.
Kwa hivi naongea lakini msijiulize kwamba Mungu sisi tumekukosea.
Yaani yeye, dada zake, ndugu zake, watoto wake ni wote.
Nisikilize vizuri.
Yaani nakula nao sahani moja.
Roho Mungu alikuwa ananiambia hivi.
Nishasema.
Kama ambavyo wamenifukuza pale, wakamleta shetani, na mimi nimeondoka kwenye maisha yao. Na wao, na ndio maana neema ya makazi inawakimbia. Kwa sababu Mungu alikuwa kwenye mji wenu mkamuondoa.
Walimuondoa wenyewe, kwani sisi tulitaka kumuondoa?
Mkamuondoa Mungu, mkaleta nguvu za giza, mkaleta ufalme wa giza.
Wao ndo walimuondoa. Wao ndo walimuondoa Mungu.
Na ndio maana na nyinyi wote hapo baadaye, in 3 years to come, if you are not careful, wote mtajikuta hamna pa kukaa. Wote mtajikuta hamna pa kukaa.
Miaka 3 inayokuja msipokuwa makini,
Yaani wote.
Wote mtajikuta hamna pa kukaa.
Wote.
Wote mtakuwa homeless.
mtakuwa bila makazi.
Yaani wote.
Mtapoteza kila kitu.
Wote. Naanza na dada zake, yaani dada zake nitadili nao vizuri. Wewe subiri. Sawa, yaani wewe subiri.
Mungu anasema walinifukuza, walinifukuza kwao.
Walinifukuza ndio. Ndio.
Wakaleta mtu mwingine. Wakaleta shetani, wakaniondoa mimi. Sipo kwenye maisha yao, nimeshaondoka.
Wanamtetea huyo mdogo wao, mdogo wao anamtetea sana. Ananifanyia ujinga, anamtetea sana.
Nao.
Mganga nisikilize.
Tetea mdogo wao. Yaani tadili nao wao, tadili nao.
Je, ukiwa mganga wewe mwaminifu sana kwake.
Tadili nao.
Ukimchiti tu ndo haya.
Yaani tadili nao. Wewe waombee lakini bado. Yaani waombee lakini bado.
Yaani ukimwoa mganga ni wewe mdogo wake shetani. Wewe ni shemeji yake shetani.
Yaani waombee.
Sasa jifanye mjanja mjanja.
Yaani hapo unapoteza muda. Yaani hapo unapoteza muda. Yaani unapoteza muda.
Hello.
Haleluya.
Go. Potezea muda hapa. Jesus mighty name.
Katika jina la
Rudi nyuma. Mungu awasaidie. May the Lord help you. May the Lord give you understanding.
Mungu awape kuelewa.
Mimi nimeshaongea. Aliyenielewa vizuri sawa, aliyenielewa vibaya sawa.
Flora!
Wewe unamuita mama yake Flora, mnamsikia?
Flora wewe, Flora wewe.
Wifi anaongea ndani ya mtoto.
Yaani wewe. Kadili na wewe.
Flora na wifi yake kuna vita hapo.
Kadili na wewe Flora. Unamtetea mdogo wako. Ananifanyia ujinga unamtetea. Yaani bado mtauza pale mlote, mtauza. Yaani bado.
Mrudisheni nyuma huyo wifi, peleke nyuma wifi yake Flora. Tunataka kelele hapa. Peleke nyuma. Wifi wa Flora huyu. Tutaharibu dawa zako zote wewe wifi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisikie amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakuonya leo, usimwondoe Mungu nyumbani kwako na ukamkaribisha shetani.
Amen.
Usilete waganga nyumbani.
Amen.
Si tu kwamba uje kuagua, hata kuleta dawa. Maana nimefukuza uwepo wa Mungu, umeleta uwepo wa nani? Wa giza. Okay. Andika imani kama chanzo.